Ni uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, sio Santiago Bernabeu wala sio Anfield wala sio Old Trafford. Hii ni Mkapa, Dar es Salaam. Wana Simba wana jambo lao, wenye nchi wameamua na mpaka sasa uwanja umeshajaa. Huu ni mstari wa kuingia ndani ya uwanja Benjamin Mkapa kushuhudia show za wasanii, lakini kushuhudia mchezo mkali. Tuko na wenye Simba yao, inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Hii style ya wapi?
Hii staili hapa hapa Bongo.
Hapa hapa Bongo.
Hapa hapa Bongo.
Ya Onana, Miquissone ama Che Malone Fondoh.
Hii staili yangu mwenyewe, ila mimi namkubali Miquissone.
Jose.
Jose Konde Boy.
Wanasema kibonge.
Tumemrudisha.
Lakini wanasema amekuwa mnene.
Au sio? Sio kweli.
Umekuja leo umekuja Benjamin Mkapa. Nini ambacho unakitegemea kukiona ndani ya Simba?
Yaani ninachotegemea kukiona ni kikubwa sana na ndio maana nimetia maguu hapa. Na matumaini makubwa sana na chama langu msimu huu.
Mpaka sasa ni kitu gani mmewazidi watani? Mpaka sasa kitu gani mmeizidi siku ya mwananchi?
Yaani kiufupi, yani najieleza yenyewe kwa sababu mpaka leo unaona wale kule wale wote wale nje. Mpaka sasa hivi tiketi hawajapata na wanatamani kuingia. Hilo la kwanza tumewazidi. Wao hata nusu uwanja walikuwa hawajajaza. Umeona bwana? Alafu kingine, yaani si mwazidi vingi, yani vingine havielezeki.
Mmemaliza tiketi.
Tiketi zimeisha yani. Na wengine bado wanatamani kuingia.
Wanasema bei rahisi.
Bei rahisi kasema nani?
5,000.
So kweli. Bei rahisi, yani hata kama ni bei rahisi, wao wameingia kwa 10,000 10,000 na sisi yani ndio ipo hivyo yani. Mbona hawajajaza uwanja sasa wanajiweza? Wange kama 10,000 yao wanajiweza basi wangejaza uwanja.
Lakini hii 5,000
Si 5,000 tu. Kila mtu aingie. Hii yani leo ndio sikukuu yetu. Hii ni
wamewazidi hela. Wamewazidi hela.
Wametuzidi hela wapi? Sisi tumewazidi. Hawajatuzidi, sisi tumewazidi.
Umemwona Che Malone Fondoh?
Nimemuona.
Ni beki wa namna gani?
Yaani yule jamaa haelezeki. Haelezeki.
Ulitamani angekuwepo na ule mzee wa kutetema tuone ile vita.
I say. Hello, yani kiufupi kwamba tupo vizuri.
Mko?
Tupo vizuri.
Waambie neno moja mashabiki wenzako wa Simba Sports.
Ni wa?
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba Sports ambao wako nyumbani wamekosa tiketi, una nini la kuambia?
Yaani walokosa tiketi watulie nyumbani kwenye runinga wacheki kupitia televisheni zao, mambo yanaenda.
Mtumie salamu mshabiki wa upande wa pili.
Namtumia salamu mshabiki wa upande wa pili, tena namtaja jina kwa sababu ni mwanangu. Maarufu Kiboya, anaitwa Kiboya. Mimi nampachika jina anaitwa Matombo Lombo, maana yake mtu laini au maziwa laini. Ukisikia yani hicho kilugha nimeongea, Matombo Lombo maana yake maziwa laini. Kwa hiyo mwaka huu washaregea, yani washakuwa laini.
Wananchi hao.
Wananchi.
Bwana, endelea na safari yako, tutakutana baada ya game.
Poa, haina noma.
Tayari. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Njoo, uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mashabiki wengi wamejitokeza hapa kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia mchezo mkubwa, mchezo wa kihistoria, mchezo ambao watacheza Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Lakini si tu mchezo, hautakuwa mchezo kwa maana mchezo, kutakuwa na burudani nyingi sana ambazo zinaenda kufanyika hapo Benjamin Mkapa. Lakini kubwa, kubwa zaidi ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Hassan Suluhu. So sehemu yoyote panapo wanaume wakosekani basi wanawake. Ngoja tupige na story mashabiki wa Simba wamejitokeza. Mambo? Mambo?
Poa, tuwezi kuongea jamani.
Unamjua mnyama
Namjua mnyama bwana.
wa kimataifa?
Namjua mnyama Simba.
Mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Unamjua mnyama
Ndio. Mnyama wa kimataifa.
wa kimataifa? Yule wa utopolo?
So mnyama.
Unamjua mnyama
Namjua mnyama.
wa kimataifa?
Namjua mnyama.
Yule wa utopolo? Wa Instagram?
Yule sio mnyama wa utoporo yule.
Yule wa utopolo?
Yeah, wa Instagram. Lakini mnyama ni huyu ambaye tunaenda kumuona leo.
Mmeshajaza uwanja mpaka sasa tiketi 60,000.
Mpaka sasa hivi. Hasa tiketi kama zilinunulika toka tarehe 2 Agosti, tiketi zote sold out. Sasa unasema nini? Ina maana leo uwanja unaenda kujaa. Yeah.
Mmewazidi nini watani?
Tumewazidi kila kitu. Kwanza Simba ni timu kubwa, ina mashabiki wengi na mashabiki unaona wenyewe vijana, watoto wamedamshi kama hivi, tofauti na upande wa pili uko wazee ndo wamejaa. Si unaona mwenyewe uwanja ukujaa. Walifungulia mbwa.
Simba. Piskali zote ziko Simba, yani piskali
Kiingilio 10,000.
Piskali.
Siku yao kiingilio 10,000.
Sasa ile si unaona mwenyewe ilikuwa fungulia mbwa huko ona. Waliweka yaani walikuwa sketi 10,000 lakini ilikuwa fungulia mbwa.
Wacha nikuache ukatazame game.